Hewani ni SPOTI HINTS ya Global TV Online. Mtangazaji wako ni Saleh Ali Jembe. Tunaanza na nyumbani kama kawaida, tunaanzia Msimbazi. Ni heri au ni furaha kwa mashabiki wa Simba baada ya mshambuliaji wao nyota Mganda Emmanuel Okwi kuungana na kikosi hicho tena baada ya kuumia na kulazimika kutolewa nje katika mechi dhidi ya Azam FC ambayo Simba walishinda kwa mabao 3-1. Okwi alipasuka chini ya jicho na sasa uongozi wa Simba umesema yuko tayari kuitumikia timu yao katika mechi inayofuatia dhidi ya Lipuli FC ya Iringa. Okwi ameungana na kikosi hicho kwenda Iringa tayari kwa kazi hiyo inayofuatia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ameiambia SPOTI HINTS. Tunahamia Jangwani. Mshambuliaji nyota wa Yanga Heritier Makambo, raia wa Kongo, amesema anafurahishwa sana na Mkongo mwenzake Papi Tshishimbi kutokana na aina ya uchezaji ambao amerejea nao baada ya kiwango chake kurejea katika ile hali ambayo awali alianza nao wakati akijiunga na Yanga kutoka Mbabane Swallows. Makambo anasema anamshukuru Tshishimbi kwa pasi nzuri aliyompa katika mechi dhidi ya Mbao FC iliyowezesha Yanga kupata bao na baadaye bao lilowezesha kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuvunja mwiko wa Yanga kutofunga au kutoshinda dhidi ya Mbao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Makambo anasema uchezaji wa Tshishimbi utawasaidia sana washambulizi wa Yanga akiwemo yeye kuiwezesha timu hiyo kuibuka na ushindi zaidi na zaidi katika mbio za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tunapaa moja kwa moja mpaka barani Ulaya. Tunaanzia Hispania. Siri imefichuka kwamba mshambuliaji Cristiano Ronaldo aliamua kuondoka Madrid kutokana na sababu kadha wa kadha, lakini hizi mbili ndio zinaelezwa zilizomfanya aamue kuondoka zake. Sababu kuu ya kwanza ni baada ya kusikia Madrid imeamua kumsajili mshambuliaji Neymar kwa kitita kikubwa cha fedha, hali ambayo ingefanya Neymar aonekane kuwa na thamani kuliko yeye, wakati Ronaldo alikuwa anaamini ni mchezaji ambaye anatakiwa kuthaminiwa na klabu hiyo baada ya kuipa ubingwa wa Ulaya mfululizo, huku ikizidi kujikusanyia makombe hayo ambayo ni ya thamani kubwa katika soka la bara la Ulaya. Sababu nyingine inaelezwa, Florentino Perez, rais wa Madrid, alikuwa tayari kuona Ronaldo anauzwa na nafasi yake na badala yake Bale aendelee kubaki katika kikosi hicho. Hali hiyo ilimfanya ajione hana thamani na kuamua kujiunga na Juventus ya Italia. Tunamaliza SPOTI HINTS moja kwa moja tunakwenda kwenye taarifa ya Zinedine Zidane, kocha wa zamani wa Real Madrid, ambaye ameelezwa kuwa katika mazungumzo na klabu ya Chelsea ambayo inaonekana wazi hairidhishwi na kocha wake Maurizio Sarri, raia wa Italia huyu maarufu kama mzee wa masigara, mzee wa mifegi, mzee wa moshi, ambayo mwendo wa timu yake si mzuri. Zidane amesema rafiki wa Zidane amesema Zidane yuko tayari kujiunga na Chelsea licha ya kwamba klabu hiyo imeingia katika matatizo baada ya kufungiwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA katika swala la usajili. Imeelezwa Chelsea imetenga pauni milioni 200 tayari kumpa Zidane ili aanze kufanya usajili mara moja atakapotua katika klabu hiyo. Ila haijajulikana Chelsea itafanya nini kuzungumza na FIFA ili iweze kufunguliwa. Huo ndio mwisho wa SPOTI HINTS kutoka Global TV Online. Wadhamini wetu kama unavyowajua ni Mbet. Mpaka siku nyingine tena,